Hi guys, karibuni sana katika darasa letu la urembo na ususi, na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka nywele hiyo ambayo nimeishika hapo. Ni nywele ya jerikali kutoka katika kampuni ya Darling, na tutakwenda kutumia bunda moja tu kusuka nywele yetu kichwa kizima. Nywele yetu kumbuka ni jerikali, alafu inatoka katika kampuni ya Darling. Ni nywele nzuri sana kwa mtu ambaye utapenda kusuka kupata muonekano wa natural. Hii ni nywele nzuri. Sasa mteja wetu nywele yake ina dawa kama inavyoonekana. Tutakwenda kugawa kwanza. Kitu cha kwanza utagawa kama tunavyoonyesha, hiyo nywele yako utaichambua. Sisi tulichambua nywele moja mara tano. Nywele yake moja tulichambua mara tano, tutaka tupate size ndogo. Alafu utaisuka hivyo, utaisuka nywele, utaichambua inakuwa pande mbili, alafu upande ya tatu tunasuka kama kitunguu cha njia tatu kuanzia chini, ambayo tunatumia nywele yake. Kwa hiyo tutakuwa tuna vipande vitatu, viwili vya nywele, lakini cha tatu ni nywele yake. Kama unavyoona hapo msusi wetu anaposuka, ni kwamba tunatumia nywele upande mmoja nywele yake, na ukishamaliza utasuka njia tatu kidogo, alafu utapasua ile nywele yake utaiweka kwenye pande mbili, alafu utatwist mara ya kwanza ukiwa umekaza, utatwist mara ya pili ukiwa umekaza. Baada ya hapo ya tatu utaanza sasa kuisuka kulingana na njia zake. Utakuwa unapachika tu yale mawimbi, usikaze. Hiyo ndio jinsi ambavyo tunasuka nywele. Tunaosuka ni aina ya jerikali, lakini ususi ambao tunatumia kusuka ni kama jinsi ambavyo tunasukaga spring twist. Zile spring twist ndio jinsi ambavyo tunasukaga huu ususi tunaotumia hapa. Kama ulikutana na darasa letu ambao tulifundisha spring twist, ni hivyo ambavyo tunafanya. Kwa hiyo utakaza tu pale mwanzoni, baada ya hapo utakuwa tu unapachika kulingana na mawimbi yake, sio kutwist, kwa sababu hapa hatukazi. Ukiachia itengeneze zile spring. Kwa utakaza tu ile ya kwanza, ya pili, ili unaona hapo chini tulipokaza, tunakaza ili ile sehemu isipishane. Haya, angalia tunavosuka ya pili. Tunasuka kama kibutu cha njia tatu kuanzia chini, tukiwa na ile nywele mbili pamoja na ya tatu ni nywele yake. Baada ya hapo utatwist hii sehemu ili utwist pasifumuke hapa, kwa sababu tunabadilisha njia kutoka njia tatu kwenda njia mbili. Utatwist mara kwanza, ya pili na ya tatu ukiwa umekaza. Baada ya hapo utakwenda kupachika kulingana na njia zake. Unaona jinsi ambavyo tunasuka. Pachika kulingana na njia zake zilivyo. Kwa utatwist moja kwa moja mpaka mwisho, kwa kuwa unafuata njia zake. Unaona jinsi ambavyo tunasuka. Unachukua nywele yake, unaanza kusuka kama tunavyosuka kibutu cha njia tatu kuanzia chini. Upande mmoja tunatumia nywele yake na pande mbili tunakuwa na hiyo rasta yetu. Kwa hiyo tunasuka kwa kusokota kibutu cha njia tatu. Unasuka tu kanjia kidogo. Baada ya kukanjia kama urefu kama huu unaoonekana hapo, alafu tunagawa nywele yake. Ile nywele yake ndio tunaigawa pande mbili, alafu utatwist mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Then baada ya hapo tutaanza kupachika kulingana na njia. Hapo hatukazi, unakuwa tu unaweka zile wimbi zake zilivyokaa, unafuata zile wimbi za nywele ya kulia na kushoto unazivalisha kwa pamoja, ndio utakwenda kupata muonekano kama huo hapo. Msusi tunaotumia ni jinsi ya kusuka spring, kama tunavyosuka spring, lakini nywele tuliotumia kusukia ni jerikali. Unaweza ukasuka staili hii ambayo ni staili ambayo tumeisuka hapo kwa wembamba huo, inafahamika kama baby spring. Unaweza ukasuka kwa jerikali, lakini pia unaweza ukatumia passion twist. Lakini ukihitaji muonekano wa natural kama hapo mrembo wetu, utatumia hii nywele ya jerikali kwa sababu itakupa muonekano kama natural. Ila ukihitaji muonekano wa aina nyingine unaweza ukasuka hivi hivi kwa kutumia nywele nyingine kama selfie na kadhalika. Kwa unaona baada ya kumaliza jinsi ambavyo ilikuwa, na hiyo tuliotumia hapo ilikuwa ni bunda moja tu ya jerikali. Kwa unaweza ukajaribu ususi huu then ukanipa feedback kwa matokeo zaidi. Hiko ndio kitu kidogo ambacho nilikuwa nimewaandalia leo katika darasa letu, jinsi ya kusuka nywele ya jelikali, lakini tumesuka kwa aina ya spring na tulitumia bunda moja tu. I hope mtakuwa mmeelewa na mmejifunza kitu hapo. Hili somo ni mara ya pili tunalileta hapa. Tulishafundisha mara ya kwanza na hii ni mara ya pili tushafundisha jinsi ya kusuka aina ya nywele hii ambayo ni jelikali. Kwa karibuni sana, mimi nawapenda sana. Tukutane tena katika darasa linalokuja na kwenda kuandalia kitu kizuri ambacho kitakwenda kuwanufaisha zaidi. Unaweza ukajaribu kitu ambacho tumekifanya hapo, au kama ulikuwa hujui kinakupa shida, kinakusumbua, I hope utakuwa tumekusaidia. Karibu sana. Mimi niseme nawapenda sana.
Bye.